Pride.
Naitwa Joseph Ole Shangay. Ni wakili, niko na mwenzangu anaweza kujitambulisha. Anaitwa Melau. Wote ni mawakili na tumewaiteni hapa kwa sababu moja iliyogawanyika katika maeneo mawili. Nadhani mmesikia walau kwa muda kiasi kwamba kumekuwa na kamata kamata fulani inayotokea kule wilaya ya Ngorongoro. Na wamekamatwa watu wengi ambao wakati fulani tulikuwa hatuna namba. Lakini jana asubuhi, juzi asubuhi tulipigiwa na mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Lekishon Shangai, akituomba kama mawakili wake tumsindikize ofisi ya RCO, Regional Crime Officer Arusha, na tulikutana naye hapa Arusha mida kama ya saa 4. Baada ya hapo tulifanya mawasiliano na ofisi ya RCO kwamba tunajiandaa kuja. Lakini RCO mwenyewe akatuambia kwamba yupo nje ya ofisi kikazi kwa kama zaidi ya wiki mbili, na kwamba watu wanaoshikilia nafasi yake na kwa masuala ambayo yanahusika na Ngorongoro kwa sasa yanashughulikiwa katika wilaya ya Karatu. Kwa hiyo akatutaka kwamba tuelekee wilaya ya Karatu, tutakutana na wahusika wa ofisi ya RCO. Sisi na mteja wetu tulifanya hivyo na tukaanza safari nadhani mida kama saa 8 kuelekea Karatu. Tulipofika eneo linaitwa Marera, baada ya wale wanaojua Karatu, ukipita ile sehemu ya ajali ya Lake Vincent, kuna kibonde fulani hapo kuna kuaga na traffic. Traffic moja alituzuia kama vile anakagua gari. Lakini baada ya muda yakaja magari mawili yote aina ya Land Cruiser, lakini moja nyeupe na ingine sijajua hizi kala, lakini sio nyeusi, ni kama ina rangi fulani hivi karibia na kama hii koti yangu. Magari yale yani yalikuja moja ikatublock kwa mbele na wakashuka maafisa wawili, mwanamke na mwanaume, na gari moja ya pili ikaenda mbele yake, alafu ikawa inatembea kidogo, ambayo walau ni kwa ile tu registration number 01JU 0064, manake ni mali ya hifadhi ya Ngorongoro. Wakashuka maafisa wawili wakajitambulisha kwamba, mmoja akajitambulisha actually, sio wote, yule mwanaume akajitambulisha kwamba anaitwa afande fulani, na akamwambia mheshimiwa kwamba walikuwa wanamhitaji. Na mimi kwa sababu nilikuwa kwenye gari nilimwambia pia, kwa sababu ni wakili wake, walau tushuke wote. Wakatuambia hapana, wewe unaweza ukabaki kwenye gari yako alafu tukutane ofisini. Kwa hiyo wakati wanatembea na sisi tulikuwa tunawafuata kwa karibu sana, wakafikishwa kituoni. Nadhani hiyo haikuwa na shida. Kwa hiyo kwa sababu ndiko tulikuwa tunaelekea, ni kama kilomita 2 kutoka destination ambayo tulikuwa tunaenda. Alihojiwa nadhani kuanzia mida saa 11 jioni, ambayo pia nadhani maongezi kwa maana ya mahojiano yalienda kwa njia salama. Ilipofika karibia midnight, kwamba karibia saa 6 usiku, manake baada ya mahojiano yalikuja tena logistic nyingine, wakatuambia kwamba hawataweza kumpa dhamana, pamoja kwamba tuhuma walizo mhoji nayo, wamemhoji kwa kosa moja vile la kujeruhi watu ambao wametajwa nadhani kwa majina watu kama wawili. Kwa sababu inadhaminika, tukamwambia kwamba apate dhamana, na tulikuwa tayari tumewaandaa watu wa kumdhamini. Lakini wakatuambia nenda, mimi waliniambia niende asubuhi to process dhamana, na nikawauliza, kwa sababu jeshi la polisi la nchi hii tunalijua, nikawauliza kama mna mpango wa kumtoa niambieni. Yaani hakuna sababu ya kunihangaisha kama mna mipango mingine. Wakaniambia wakili, asubuhi njoo utamkuta mteja wako. Kwa hiyo asubuhi nikaamka saa 12, moja kama binadamu, kwa sababu ni watu wengi hawakuwa na taarifa, nimpelekee chai, lakini pia kulikuwa na wananchi wengi waliokushikiliwa kumbe pale. Nimeenda wakaniambia sasa hivi huwezi ukaongea naye kwa sababu wanaohusika naye watakuja saa 3. Nikamwambia hata chai, wakasema utakuja kumpa muda huo.
Kwa hiyo ile chai nikaamua tukawapa watu wengine ambao tayari walikuwa pale kwenye kituo cha polisi. Nimesubiri subiri, nimekuwa pia nikiwapigia wale, kwa sababu nilichukua namba za wale maaskari wawili waliokuwa niliwaacha mbele ya maaskari wawili, lakini pia akiwemo OCD wa Ngorongoro na OCD wa Karatu pamoja na maaskari wengine ambao sikuweza kuwatambua wala kwa haraka. Na kuja asubuhi baada ya saa 3 kuelekea saa 4, wanaambia wakili, mteja wako hayuko hapa. Nikamwambia yuko wapi? Wakaniambia hawataki kusema officially, yani pembeni pembeni, bahati mbaya sana ya polisi wetu. Wakaniambia amechukuliwa jana usiku wa manane. Baada tu ya mimi kuondoka akaondolewa. Pamoja na kwamba nimewauliza mna mpango wa kumpeleka popote ili nijue kama ni Loliondo nijiandae kwa ajili ya kwenda Loliondo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ana haki ya kuwa na mawasiliano muda wote. Mnyang'anye simu ni kweli, lakini mpe namna ya kufanya mawasiliano. Kwa hiyo nikawaambia basi wamempeleka wapi? Wakaniambia hata sisi hatujui. OCD wa Ngorongoro, OCD maanake na OCD wa Karatu, alikokuwa ameshikiliwa Karatu, lakini OCD wa Ngorongoro yupo. Hata OCD alikuwepo, alikuwa amevaa shati fulani la kama kitenge, si ndio? Yes, alikuwa amevaa nguo kama kitenge na alikuja kumuona mheshimiwa mbunge kabla mahojiano hayakuanza, na nilimuelewa, nilikuwa simjui kama ni OCD. Sasa mpaka tunavyoongea hatujui mteja wetu yuko wapi, hajapelekwa kwenye mahakama walau kwa taarifa zetu yoyote. Maanake kama mahojiano yalikamilika juzi, kulikuwa na alternative mbili tu, kumpa dhamana ama kumpeleka mahakamani, kwa sababu mchakato wa mahojiano ulikwisha kwisha. Mtu aina ya mbunge sio mtu ambaye unaweza tukasema hakuhitaji hata mdhamini kwa kosa ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Yaani mtu kama mbunge ni mtu, hii nchi mtu anakosa la kujeruhi, anakosa dhamana. Mtu wamemtuhumu kwa uhaini anapata dhamana. Unaweza ukaelewa tuna nchi na polisi wa namna gani. Ya pili, maana nilisema ina element mbili. Kabla ya kwenda Karatu maanake tulipata kwamba kuna watu wengi sana wanakamatwa, na tulipeleka mahakamani maombi ya wanaita habeas corpus ya kuomba waachiliwe watu kama 39 hivi. Na jana tuliweza kuwaona walau watu 31 ambaye nadhani mmoja ametoka. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengine tayari walau ambao tumeona 30 ambao wanashikiliwa, wameshahojiwa wote bila kuwa na mawakili, na wote walau, kwa sababu nimewahoji wote 30 ukimuondoa huyo mmoja ambaye alitoka, wote wamesema kilichoandikwa kwenye hizo karatasi hawakupewa nafasi ya kuzisoma, ni sign hapa. Na karibia 26 kati yao wamesema wamepigwa mno, na wengine wamesema sio tu kupigwa, wamezimia. Yaani unaambiwa salamu ni piga hivi, unaenda kuanguka kule chini. Wanachofanya polisi popote duniani ni kuzuia uhalifu. Hatusemi sio sahihi mtu anayetenda jinai kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini huwezi ukamkamata mtu unayemtuhumu kwa kujeruhi na kwenda kumjeruhi. Watu wengine, kuna mtu ametuambia amekutwa anameza dawa za TB ambazo alizipokea siku ya soko tarehe 15. Kwa akasema siendi kwenye public places kwa sababu mimi ni mgonjwa wa TB. Sasa hivi yupo kwenye kichumba bila dawa na watu wanaofikia 40. Maana yake ni nini? Is likely akawaambukiza wote TB. Ni mazingira tu ambayo polisi unaweza ukafikiria na hata wao tumehojiana nao wakasema tumepiga simu polisi wenyewe kule kanda ya Endulen, dawa ipelekwe huko iletwe.
They believe ni kweli ana TB. Kosa inadhaminika. Siku ya sita sheria haisemi hivyo. Kwa sisi tungewaomba jeshi la polisi, moja, kama wakili ataongea sijui. Moja, wateja wetu wanaoendelea kushikiliwa Karatu waachiwe ama wapelekwe mahakamani kama sheria inavyotaka. Tumepeleka maombi Mahakama Kuu, tutasubiri mahakama itasemaje, lakini polisi pia wanaweza kufikiria kama ni sahihi wanachokitenda. Ya pili, mheshimiwa mbunge popote wanakomshikilia, moja, watupe mawasiliano namna ya kumpata. Nimekuwa nikipiga simu ya wale maaskari ambao niliwaacha na mheshimiwa mbunge, simu inaita haipokelewi, na waliniambia tutakujulisha. Kwa hiyo wameniambia moja, utamkuta. Ya pili, mawasiliano yetu ya haya hapa, tutawasiliana asubuhi, mpaka sasa. Lakini ya tatu, muda sio mrefu kabla hatujaja kufanya hii press, tumepeleka vile vile Mahakama Kuu maombi ya mahakama iingilie, kwa sababu polisi vile vile wanawajibika kutii sheria. Kama kuna mtu amefanya makosa ni sawa, mkamate, mhoji, mpeleke mahakamani. Mahakama ndiyo Pilato, ikaseme hii ni sahihi ama la. Hatusemi kama kuna watu walipigwa ni sahihi. Sisi ni watu tunaoamini katika utawala wa sheria, lakini sheria usiibague, usimkamate kwa sababu unadhani ametenda uovu na kumshikilia kwa kiovu vile vile, kwa sababu sheria inasema ndani ya masaa 24 walau isizidi. Sasa maanake ukiendelea kumshikilia unatenda hivyo kinyume na sheria. Una tofauti na mtu aliyejeruhi. Wote nyie ni wahalifu, ni essentially watuhumiwa. Ni kwamba tu kwa sababu ya impunity they will not be prosecuted. That's the essence of it. Kwa hiyo maombi yetu ni hayo, mheshimiwa mbunge wamwachie ama watupe mawasiliano tumuone, kwa sababu ni haki yake, lakini vile vile wampeleke mahakamani kama anakosa lolote ama wamwachie. Hayo ndo ya kwetu walau kwa sasa.
Labda wakili, tufahamu kwamba kwa mujibu wa sheria mtu anapokamatwa huwa anaelezwa kwa nini anakamatwa. Wakati mko na mheshimiwa mbunge, je, walimkamata walimueleza wanamuhitaji, wanamchukua kwa sababu ipi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna taratibu za viongozi hasa waliochaguliwa kama wabunge za kukamatwa, ikiwemo kupata ruhusa au kibali cha spika. Hivyo vyote vilifanyika, waliwaeleza vimefanyika, na kama havijafanyika, hilo mnalizungumza.
Okay, nadhani ni jibu la kwanza. Mosi na labda ni paraphrase. Utaratibu wa sheria unasema hivi: afisa yeyote wa polisi anayetaka kumkamata mtu, sharti ya kwanza yeye ajitambulishe. Ya pili amwambie anayemtuhumu kama mazingira yanaruhusu. Unajua kuna watu mwingine ni anaweza kapiga kona, tayari gari imesimama, umeblock, umetokea upande wa mlango wa kushoto, hawezi kutoka popote. Unamwambia unamtuhumu kwa kosa lipi, sio tunakuhitaji. Alafu utamwambia unampeleka kituo gani. Alafu kuna kitu utampa tahadhari kwamba from the time you are in restaurant, tayari muda amekuweka chini ya ulinzi, chochote utakachoongea kinaweza kikatumika dhidi yako na masuala mengine. Sasa ilichotokea moja ni kwamba wame block ile gari, wakaja wakamwambia tu mimi naitwa Fande, akataja jina lake, natoka ofisi ya RCO, tulikuwa tunakuhitaji. Then wakamwambia nipo na wakili wangu hapa. Then nikataka kushuka, akaniambia endelea na gari yako, utatukuta pale kituo cha polisi. Kwa sababu tayari tulikuwa tunajua walau RCO ametuambia Karatu, otherwise akusema kituo cha polisi Karatu. Then tukaenda. Hiyo haikuwa na shida sana. Shida hasa ni namna gani ilishughulikiwa baada ya mahojiano. Ya otherwise tusingekuwa na shida. Walikuwa na wajibu wa kuniambia walau tunamtoa tunampeleka Loliondo, tunamtoa tunampeleka Arusha.
Kuhusu swala pili, mteja wangu hakuniambia wala hakuwa na taarifa yoyote kama Mheshimiwa Spika na ametoa hiyo idhini ya kukamatwa, pamoja na kwamba walau unafahamu kulikuwa na mawasiliano na ofisi ya Spika kuhusu usalama wake, kwa sababu vile vile mtakumbuka kwamba Mheshimiwa mbunge alilalamika kupitia social media kwamba maisha yake yako hatarini, yeye na familia yake, na ikabidi ambaye naelewa kwamba kuna mawasiliano yalifanyika na ofisi ya Spika na watu wengine serikalini ikiwemo baadhi ya mawaziri, walau kuhakikisha kwamba usalama wake unakuwa guaranteed. Kuhusu idhini ya kukamatwa, hiyo sikuwa na taarifa na Mheshimiwa mbunge hakuniambia.
Mimi naitwa wakili Alais Melau Joseph. Ni wakili wa watuhumiwa kwa sasa hivi ambao wako polisi. Niseme tu kwamba sisi kama mawakili tuliokuwa engaged na wale watu ambao walikamatwa Ngorongoro, kama alivyoeleza wakili juu ya mbunge, sitarudia kwa sababu yeye aliingia badala ya kwetu sisi wote kwa mawakili wengi, lakini wakili aliingia katika wakati wanachukuliwa maelezo. Kosa lililoko kubwa ambayo wateja wetu wametuambia ni kosa la kujeruhi, ambayo kosa hilo lina dhamana. Haikuwa kosa ambayo halina dhamana. Na mimi nataka kusema mambo machache. Kwa utaratibu wa kisheria, mtuhumiwa anavyokamatwa, kwanza kwa sasa hivi lazima kwanza kuwe umefanyika upelelezi wa kutosha, kwamba akishakamatwa tayari wana ushahidi kwamba amefanya lile kosa. Sasa kwa jinsi ilivyo, hawa wamekamatwa na wako ndani kwa muda wa siku 6 mpaka jana, lakini hawajapelekwa mahakamani. Wako polisi pale. Bahati mbaya sana tumewahoji wote, wako 20, wako 31, pamoja na kwamba mmoja alitoka jana, lakini wale wote hawajatuambia ni kosa ambalo halina dhamana. Walilohojiwa ni kosa la kujeruhi, ambayo kosa lile lina dhamana. Kwa maana hiyo, kule kuna watu ambayo wanaumwa na wametuambia sisi kama mawakili wao, na kuna wengine ambao wanatumia dawa zile. Tungeomba sana kama hakuna kosa wanalochajua nao zaidi, polisi wawafikishe watu hawa mahakamani, kwa sababu ni haki yao. Wapelekwe mahakamani, wadhaminiwe, au kama wana uwezo wa kuwaachia wao basi wawaachie, lakini si kushikilia mtu siku 6 ndani bila sababu yoyote. Na nafikiri kwamba kwa mahojiano si tuliofanya na wateja wetu huko ndani, na kwa mazingira ambayo tumeyaona, mazingira yale sio rafiki sana. Kwa hiyo tunashauri kwamba polisi wajaribu kutii sheria, wapeleke watuhumiwa hao mahakamani waweze kupewa dhamana na watoke, kwa sababu kosa lenyewe sio kosa ambalo halina dhamana. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza hapa ni kwamba wapelekwe mahakamani ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kama zipo na waweze kupata dhamana ambayo inawastahili.
Global TV baada ya kuwasikiliza mawakili wa watuhumiwa pamoja na mbunge wa jimbo hilo la Ngorongoro aliokamatwa na jeshi la polisi mkoani Arusha, tulimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ili aweze kutueleza, lakini simu yake iliita bila kupokelewa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.